Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ametoa mkono wa pole na kuifariji familia ya mwanasiasa mkongwe wa Zanzibar Bwana Abubakar Khamis Bakari aliyefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi na kuzikwa kwenye makaburi ya familia Kianga, wilaya ya Magharibi A. Marehemu Abubakar Khamis Bakari aliyesomea fani ya sheria pia ni mwakilishi mteule wa Baraza la Wawakilishi katika uchaguzi mkuu uliomalizika hivi karibuni katika jimbo la Pandani, mkoa wa Kaskazini Pemba, kupitia chama cha ACT Wazalendo. Akifariji familia hiyo hapo nyumbani kwake Mbweni, pembezoni mwa jiji la Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema kifo cha marehemu Abubakar Khamis kimeacha pengo sio tu kwa chama chake na familia, bali pia kwa wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Amesema hii inatokana na mchango wake wa kushiriki katika kamati za maridhiano ya kitaifa yaliyopelekea Zanzibar kuwa na mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa uliotokana na hitilafu za kisiasa zilizovikumba visiwa vya Unguja na Pemba kwa muda mrefu.
Mwenyezi Mungu amesema kila nafsi itaonja mauti. Hatuna namna, ila sisi tunachosema serikali tunaungana nanyi katika msiba huu mkubwa kubwa zaidi, kama ambacho nimetangulia kusema, tumwombee Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na ampeleke peponi, lakini na sisi pia atupe hatima njema na wafiwa nyote. Mwenyezi Mungu atupe subra katika kipindi hichi kigumu.
Akitoa shukrani kwa niaba ya familia ya marehemu mwanasiasa huyo mkongwe wa Zanzibar, mwanafamilia Omar Makame kupitia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alishukuru serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwafariji wanafamilia hao kutokana na msiba huo mzito. Bwana Omar kupitia fursa hiyo aliomba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuhakikisha kwamba ule umoja na mshikamano uliopo ndani ya maisha ya wananchi unaendelea kuimarika.
Utengano ni mbaya. Wazanzibari ni watu ambao wenye utu. Wazanzibari ni watu ambao wenye kujua ilham ambayo inawafanya kwamba kila siku kuwa wamoja. Sasa wewe kwa upande wako onana na kiongozi ambaye ni mkubwa kwako kwamba Zanzibar hatukuwa wenye kusifika katika mambo mabaya.
Marehemu Abubakar Khamis ameacha kizuka mmoja, watoto watano na wajukuu 11. Allah amjalie marehemu Abubakar Khamis safari njema aliyotangulia mbele ya haki.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
وأدخلنا الجنة مع الأبرار.